Hii ni sehemu ya 17 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Sehemu ya 16 tumeishia pale ambapo mabinti walio ndani ya nyumba ya Aidan wanapigana, huku Aidan yeye akiwa hana habari yoyote, akiwaamuru wapigana, atakayeshinda ndiye atakayelala naye usiku huo. Nikukumbushe tu kwamba endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu hii ya Hazina ya Simulizi ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana sehemu ya 17. Tunaanzia kwenye misheni ya Bosco pamoja na Inspekta Makulumula ambapo wako kwenye misheni ya kuwateka mabinti wa rais. Gari hizo zenye uwezo wa aina yake zikafunga breki nje kidogo ya mji wa Bagamoyo, wakawatoa mabinti hao na kuwaingiza ndani. Sauti toka nyuma ikasikika ikilalamika na kuwashtua baadhi ya jamaa hao. Oya, kidudu gani hiko? Mbona kama kuna mtu kwenye buti? Mmoja akahoji. Hahaha, kumbe hamjaniona wakati namfanyia huyo jamaa. Bosco akacheka kisha akaendelea kusema, kuna mlinzi wake, kuna mlinzi wa wale mabinti namjua vizuri sana, huyo atatusaidia katika mambo kadha wa kadha. Bosco akazunguka nyuma ya gari na kumtoa mlinzi wa Diana. Sasa huyu umembeba wa nini? Atatutoroka huyu alafu aharibu mipango. Jamaa mmoja akafoka na kutoa bastola yake. Ah, acha ufala, wanataka kufanya nini sasa? Bosco akafoka kwa ghadhabu huku akimuonesha bastola jamaa aliyekuwa anabishana naye. Upumbavu gani mnaofanya? Au mnataka niwafukuze hapa maskani? Watu mnakuwa kama watoto wadogo, akili zenu kama mavi. Mwenyeji wao akazungumza kwa hasira kutokana na utovu wa nidhamu wa wawili hao. Kama hamna nidhamu na kazi, nitawatimua tu. Ingieni ndani wote, mbwa nyie. Jamaa huyo akakoroma kiasi kwamba akina Bosco wakaanza kuogopa. Mwenyeji huyo mwenye sura ngumu na mwenye mwili mkubwa, mabega yote yalikuwa na tatuu zenye michoro ya ajabu na ya kutisha. Upande wa shavu lake kulikuwa na mstari ambao ulibainika kama kovu lililotokana na kushona kwake. Hakika jamaa huyo alitisha mno. Kaeni pale, akaamuru, na akina Bosco wakafanya hivyo kwa haraka mno. Akaanza kutembea huku na huko, sura yake ameikaza na kuwa mbaya kama ya mnyama. Taratibu kila mmoja wao akaanza kutetemeka kwa hofu. Sikilizeni kwa makini madogo, akaanza kusema hivyo, kisha akachomoa sigara yake akaiwasha na kuvuta fundo moja, kisha akatoa moshi mwingi puani. Wananiita MK, nina maana ya Master Killer. Kuwa kwangu ni kama chakula cha siku mzima. So huu ujinga mnaofanya nitampoteza mtu dakika sifuri. Sitaki ujinga katika kazi. Naweza kuwaua na nikamwambia inspekta wenu aje kuzoa mizoga yenu hapa. Nina miaka takribani 10 katika kazi hizi, lakini naona nyie maboya ndio mnajifunza. Sasa basi, lazima mtafata kile ninachokisema, sawa? Jamaa huyo anayeitwa MK akaeleza kwa sauti kubwa sasa iliyojaa vitisho. Alipowapa maneno hayo, akawaita kwenye chumba kimoja chenye giza mno. Alipowasha taa, wakastaajabu kuwakuta mabinti hao wakiwa na mlinzi wamefungwa mikono yao kisha ikatundikwa juu. Usoni hawakuonekana zaidi ya mizura waliofunikwa nayo. MK akamsogelea Diana na kumtoa mzula wake, akaanza kumkazia jicho kana kwamba anamtishia, na jinsi lile kovu lilivyokuwa kubwa likamwogopesha sana Diana. Hapo hapo akaanza kulia kwa sauti. MK akamnyamazisha kwa kumwekea kisu shingoni. Diana akanyamaza na kubaki akimtazama. Mwili wake ukashindwa kabisa kuzuia jasho, jasho likaanza kumlowesha na mtetemo ukawa unasumbua mwili wake. MK akamfunika na kumfuata binti wa pili, naye akamfanyia kama alivyomfanyia Diana, halafu akamalizia na mlinzi, lakini huyo akamtisha kitofauti kabisa. Akaanza kwa kumtupia ngumi ya tumbo na hapo ndipo alipotapika. MK akasimama vizuri na kuanza kumtupia maswali. Unafanya kazi gani? Akauliza kwa sauti ya chini sana iliyojaa uzito kama mtu aliyefunikwa kwenye chungu. Mimi? Mlinzi akauliza, na hapo ndipo alipokaribishwa kwa kichwa kigumu cha MK. Sipendi kuulizwa maswali.
Nataka ujibu swali rafiki yangu, MK akazungumza kwa upole. Bodyguard wa mtoto wa rais akazungumza kwa shida huku akiipikicha mikono yake kwa lengo la kujishika sehemu alipopigwa kwa kichwa cha MK. Mlinzi huyo ambaye ameanza kuyajua machungu ya kubeba dhamana ya kuwa mlinzi akaanza kujutia nini kilichomfanya ingie katika kazi ile. Why me? Kwa nini mimi nisingelisoma na kuwa mwalimu? Si ningelikula pesa nzuri tu? Ah, ona sasa nakufa leo. Ee Mungu nisaidie sana. Nisife, nisife mja wako. Bado familia inanitegemea. Mlinzi huyo akaomba kimoyomoyo, kisha dhamana yote ya kuwa katika mikono salama akamwachia Mungu. Master Killer au kama anavyopenda kujiita MK akawaita Bosco na wenzake mpaka kwenye chumba kidogo, huku wakamkuta mtu mmoja akiwa anachezea kompyuta na mitambo mingine iliyomjazia mezani mwake. MK akaketi juu ya kiti na kumtaka jamaa huyo aingize namba ya inspekta katika mashine moja. Nimewapokea vijana mzee, ila wanaonekana ni wageni wa kazi mno. MK akazungumza kupitia mashine hiyo inayotoa sauti bila bughudha ya aina yoyote. Wavumilie, watazoea tu anko. Inspekta Makulumula akajibu. Okay, sasa baadaye tuwasiliane kwa mtandao wetu wa siri. Sawa MK, usiwe na shaka. MK akakata simu na kuwatazama akina Bosco, kisha akasema, kuanzia sasa hakuna kuzungumza na simu zenu za kawaida, mtakuwa mnazungumza kwa kutumia hii mashine hapa. MK akasema, kwa nini kaka? Bosco akauliza kwa sauti ya upole. Nina maana kwamba hizo namba zenu sijui za mtandao gani zinanasa maongezi yetu na hii kazi yetu kama mnavyoijua. MK akaeleza kisha akasimama. Taarifa ya kwanza ambayo ilishtua umati wa watu nchini ni juu ya ajali kubwa ambayo imetokea katikati ya msitu mdogo, barabara ya kwenda Bagamoyo. Lakini taarifa zingine ambazo ziliwaacha hoi zaidi watu ni juu ya kutekwa kwa mabinti wawili wa marais. Taarifa hii iliwafikia na kuwachukiza kikali familia ya rais wa Tanzania pamoja na rais wa Rwanda. Noel Mkokwacha alichanganyikiwa vilivyo kufuatia utekwaji wa binti yake, na mbaya zaidi hakukuwa na taarifa zozote zilizosikika juu ya upotevu huo. James Goba naye akazipeleka kwa huzuni mkubwa sana juu ya taarifa hizi, kwani kutokana tu na upendo aliokuwa nao kwa binti huyo, mawazo yakamtafuta Aidan yakamjia vizuri, akiamini kabisa kuwa lazima Aidan atakuwa anachangia kwa namna moja ama nyingine. Siku hiyo hakupenda ipite hivi hivi, akaingia ndani ya hama na kuanza safari ya kwenda Kawe, kwani alikumbuka siku moja aliambiwa na Diana kuwa amempangia nyumba nzima mtu huyo. Akakanyaga mafuta kwa haraka sana, hatimaye akafanikiwa kufika Lugalo. Ndipo alipokutana foleni, ikamlazimu asimame ili kusubiri foleni hiyo. Akachukua sigara yake na kuiwasha. Baada ya dakika 5 gari zikaanza kuruhusiwa. James Goba akaendesha kwa kasi kubwa akiovertake baadhi ya magari mpaka akaifikia kona iendayo Kawe. James Goba akafika nyumbani kwa Aida na kusimamisha gari yake. Akaanza kupiga hatua ndogo ndogo kulifata geti. Akawa anagonga geti zaidi ya mara 5, lakini ukimya ukatanda kwa muda mrefu. James Goba akagundua kuwa lazima tu Aidan atakuwa anahusika katika tukio hilo. Akaingia garini huku kichwani akiwa na imani na Aidan, akapania kwenda kumweleza mheshimiwa rais. Kwa nini asipatikane? Goba akauliza swali ambalo likamuia ugumu katika kulipatia ufumbuzi. Vituo mbalimbali vya habari vilikuwa na kazi kubwa ya kuripoti kila kitu kufuatia tukio hilo. Taarifa hizo hazikuumiza vichwa vya marais hao tu, bali hata kwa kijana ambaye kwa mtazamo wa haraka hakuwa wa kisasa. Sura yake ngumu ikamuonesha wazi kuwa usasa wa sasa haukuchukua nafasi katika kichwa chake. Kijana huyo hupenda kufuatilia magazeti mbalimbali yanayochapishwa kila siku. Magazeti hayo alipenda kusoma riwaya zinazotungwa na waandishi mbalimbali pamoja na matukio kadha wa kadha. Lakini leo kila aliposoma kichwa cha habari cha magazeti akajikuta ana hamasa kubwa ya kutoa shilingi 1000 na kulinunua kabisa. Alipotoa pesa na kupatiwa gazeti lake, akalikunja na kuondoka zake.
Mpaka katika chumba anachoishi. Chumba chake hakikuwa kimekaa vizuri, kwani vipande vingi vya magazeti vilisambaa chumba kizima. Akatabasamu na kuketi kwenye kitanda huku akilifungua gazeti hilo. Ha ha ha, hebu subiri nisome kwanza hadithi. Akatabasamu na kuzungumza peke yake huku akifungua gazeti hilo kuanzia upande wa kulia kwenda kushoto. Ndipo alipokuta hadithi aipendayo ikiwa sehemu ya 5. Akaanza kuisoma kwa umakini huku kila mstari akiutafakari na kuchambua kwa undani. Akatabasamu tena na kusema, kuna watu wana upeo mpana wa kufikiria. Akazungumza peke yake huku akifurahi mno. Mara machale yakampanda, akajikuta anageuza upande wa kushoto wa gazeti na kuanza kwa kusoma kichwa cha habari, utekwaji wa binti wa rais, kizungumkuti. Kichwa hicho kikampa uchizi msomaji huyo na kuanza kufunua ukurasa moja baada ya nyingine mpaka akaikuta habari kamili. Akaanza kuisoma huku kadri anavyoendelea kushuka anajikuta anakunja sura na kuongeza umakini wa usomaji. Chanzo cha kutekwa kwa mabinti hao haikumuingia akilini kabisa kijana huyo. Akajikuta anashindwa kumalizia na kuachana gazeti lake, hii mara baada ya kupandwa na hasira za ghafla. Watanzania sio watu kabisa. Iweje wawateke hawa mabinti? Tena hawana utu yani. Hata mtoto wa mgeni wanamteka. Huu sio ungwana kabisa. Jamaa huyo akazungumza peke yake. Lazima niwavalie njuga hawa wapuuzi. Labda sio mimi Geza. Jamaa huyo akajitaja jina lake kwa mtindo wa kula kiapo katika kulitafutia ufumbuzi jambo hilo. Anaitwa Geza Ulole. Ni Msukuma halisi kabisa anayetokea mkoa wa Mwanza. Kwake swala la kuingilia mambo yasiyomhusu ili tu usawa na amani iwepo katika jamii yake ni kama kutumia dozi ya ugonjwa wa ukimwi. Tukio baya lolote lazima litafutie ufumbuzi na kuwakomesha wahusika kwa kuwapeleka mbele ya sheria. Akachukua simu yake na kutafuta namba iliyohifadhiwa kwa jina la Aaron, akaipiga na kuanza kuisikiliza. Habari yako kaka Geza? Sauti ya Aaron ikazungumza mara baada ya kupokea simu kutoka kwa Geza. Safi dogo, umesoma magazeti ya leo? Geza akauliza huku akisubiri jibu la Aaron. Ndiyo, nimesoma kaka. Safi sana. Umeitazamaje hii habari ya kutekwa kwa hivi vitoto vya maraisi? Geza akauliza tena swali la pili kwa utulivu kabisa. Nimelitazama tukio hilo kwa jicho la tatu na kubaini kuwa Watanzania hawana ungwana, au labda tu mizimu ya pesa inawachanganya. Aaron akajieleza vizuri mno. Sasa tunafanyaje? Swali la tatu la Geza likampa wakati mgumu katika kulijibu, na hapo Aaron aliposhikwa na kigugumizi kulijibu swali la Geza. Tunafanyaje? Ah, dogo, unataka kuharibu maongezi. Nimekuuliza swali, unaniuliza swali. Za wapi hizo? Geza Ulole akakoroma kidogo kama simba dume. Sijakuelewa kabisa kaka Geza, ndio maana nikauliza. Aaron akajitetea. Sawa, nina maana ya kuwa tunaliunda lipi kuwakomesha hawa watekaji? Kaka, mimi usinihusishe kabisa kwa hilo. We maliza mwenyewe, siwezi kuiga mambo yako kwa kweli. Kwa hiyo unanisaliti sio? Hapana, sikusaliti, ila nitakusaidia kitu kimoja kwa kuanzia. Aaron akazungumza na kumpa Geza umakini wa kusikiliza maneno yatakayosemwa. Kuna dogo anaitwa Swedi. Jana alinipigia akanipa maneno mawili matatu ambayo yananifungua ubongo wangu kuhusiana na hili tukio. Aaron akaeleza kile alicho nacho. Huyo dogo anapatikana wapi? Anaishi Mburahati Kisiwani. Nipe namba zake. Geza akazungumza na kupewa namba za Swedi. Upande wa James Goba alipofika kwa rais, akaeleza kila kitu anachokihisi kwa Aidan na uhusiano wake kwa mtoto wake. Aidan akajikuta akiingia ndani ya mkumbo wa kutafutwa huku akihisiwa kama mtu ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine katika utekaji na uuaji katika msafara wa Diana. Uhusiano wa Aidan na Diana ukawa unamtilia mashaka sana. Ndipo wapelelezi wawili wakaagizwa kuifanya kazi hiyo ya kumchunguza kijana huyo. Wakapewa ramani ya nyumba yake pamoja na taarifa zake muhimu, huku bila kusahau picha ya mhusika huyo. Walimsaka zaidi ya siku mbili nzima, ila hawakuambulia kitu. Siku ya tatu akapatikana akiwa amejilaza chumbani kwake huku akiwa na msichana wake. Wakampeleka moja kwa moja kwenye nyumba ndogo. Huko akakutana na James Goba akiwa anamsubiri kwa hamu sana. Baada ya kuhakikisha wamemtia mbaroni, wakavuta kiti na kumkalisha.
Aidan akatokwa na macho ya kushangaa huku mbele akiwa amekabiliana na sura komavu ya James Goba. Naam, hiyo ni sehemu ya 17 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Usikose kufuatilia sehemu ya 18 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Binti Rayana. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Binti Rayana.